Tunataka tuangalie nafasi ya wewe kijana ndani ya kanisa, si ndio? Nafasi ya wewe kijana ndani ya kanisa ikiwa ni sehemu kubwa hiyo, lakini pia sehemu ya pili ni ile karama ya wangapi wanaimba, waimbaji kwaya ile Mtakatifu nani? Yohane Paulo wa pili. Aha. Sisi wengine bado. Basi kumbe karibu nusu ni waimbaji pia. Kwa hiyo tutaona pia sehemu ya pili katika udogo wake, tumeambiwa ni sadaka ya huo uimbaji ambao tunaufanya. Tutalinganisha na kile ambacho tunakishiriki katika adhimisho na majitoleo yetu katika kazi hiyo ya uimbaji. Sehemu ya kwanza tunayoiangalia nafasi ya mimi na wewe sote kama vijana ndani ya kanisa, si ndio? Nafasi yetu. Na tunapoangalia nafasi yetu ndani ya kanisa, kwa hakika ni kama vile tunakumbushwa wajibu. Unapoangalia nafasi yako ndani ya mfano kule unapotoka kwenye familia, nafasi yako, ukisema mimi nafasi yangu kwenye familia ni ipi? Utasema mimi ni wa kwanza kuzaliwa, si ndio? Lakini huwezi ukaishia tu kusema kwamba mimi ni wa kwanza kuzaliwa alafu ikabaki hivyo. Lazima utasema kwamba mimi ni wa kwanza kuzaliwa, lakini na wadogo zangu ambao labda nawasaidia kitu fulani. Sio, ukiwatazama hapo nyinyi wengi tayari mshaanza kujitegemea, labda mna wadogo, inawezekana kati yetu labda ni wa kwanza wa pili kuzaliwa, inafikia weekend dogo na kupigia simu blaza, si ndio? Sio tu kusema nafasi yangu ni ya kwanza afu ishie hapo. Nafasi haiendi bure pasipokuwa na wajibu, si ndio? Kwa hiyo lazima utambue nafasi yako sawa, na asikuchukulie mtu nafasi yako, si ndio? Lakini pia ndani mwake kuna wajibu wa kutimiza. Usibaki tu pale kama sijui usemeje, umechukua tu nafasi ya mtu, hauna lolote unalotekeleza, hauna lolote unalolifanya. Unakwambia unaongeza tu wingi tu hapa, unatumalizia oxygen, si ndio? Hatuoni msaada wako katika kile ambacho tumekisema, nafasi ya kijana kiwawa ndani ya kanisa, na zaidi sana kanisa letu hili Katoliki ambalo tumebatizwa nalo kwa marejeo. Sasa tunapoangalia ama tunapohusianisha nafasi ya kijana huyu, mimi na wewe, maana yake nimesema tunagusia wajibu. Sasa kwa nini tunasema tumwangalie huyu kijana katika kanisa na katika upekee nafasi yake? Hapa tukijitazama, ukijiangalia kila mmoja kwa jinsi ya ajabu, maana yake ujue, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:27, ile na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Tunajua kwamba sisi tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Kwa jinsi ya ajabu, si ndio? Sasa tusitishane, lakini kikubwa ni kwa jinsi ya ajabu. Katika uajabu huo unahisi nini kwako kipo? Unaposema tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, katika uajabu huo wewe unaweza ukajitazama ukaona wajibu wako ni upi katika uumbaji. Kila mmoja akijaribu kujifikiria, tuna akili kwamba sote tumeumbwa kwa jinsi ya sote, si ndio?
Ndio.
Sasa katika uajabu huo, hebu fikiri uajabu wako wewe kupitia kazi ya uumbaji ambayo Mungu ametenda juu yako. Fikiri juu ya uajabu wako katika neno na kazi ya uumbaji wa Mungu, na zaidi kwa uwepo wako hapa duniani. Uajabu wako wewe ni upi? Unafikiri au tunakaa kimya hapa tufikiri? Tunafikiri?
Ndio.
Kila mtu afikiri. Baadaye tutaanza kusema moja moja, anza moja, mbili mpaka mwisho. Useme uajabu wako wewe ni upi? Utasema uajabu wangu ni kucheka. Wajibu wako ni kucheka au? Tunaelewana kwanza, kila mmoja na wajibu wake. Nikimaanisha upekee, basi katika namna lugha nyingine sahihi zaidi. Kila mtu ameumbwa kwa upekee wake. Tunapoendelea kushuka zaidi, tunakuja kutazama kwamba kila mmoja ana namna yake ya kutenda, kufanya mambo. Na namna hiyo ndio ambayo inaweza kusema kwamba inamtambulisha mtu. Si ndio? Inamtambulisha mtu. Tukitaka kukuelezea wewe kama kijana, tutaanza kusema katika yale ambayo tunayashuhudia kwako. Na zaidi sana nasema huyu jamaa wa ajabu kweli. Kwa nini? Tulimwona jana anafanya jambo fulani, tukio ambalo ni la kustaajabisha. Hatukuwahi kutarajia kama angelitenda. Huo ndio uajabu wake. Si ndio? Tunasema tumeenda kule, kuna sisi tumechezaga sana na ile mashindano ya mpira. Na wanawake sema jamaa hapa anacheza mpira katika upekee wake. Anasema yule jamaa yule namba 9 hatari.
Katika kazi ya uimbaji, katika uajabu wake anao huo pekee katika hiyo talanta labda ya uchezaji mpira, si ndio? Ninyi ambao mmeimba kwaya, waimbaji, watu wana sauti za ajabu ambazo hata kwenye kwaya hazikubaliki, si ndio? Hiyo pia ni nini tunasema ni kwa jinsi ya ajabu, si ndio? Hiyo pia ni kwa jinsi ya ajabu. Sasa kila mmoja inabidi utambue uajabu wako wewe ni upi. Katika huo uajabu wako ambao unao, sasa tukiacha yale mengine makandokando ambayo inawezekana yasiwe na nani sana. Unajua kila mtu ana zile nzuri na mbaya zake, si ndio? Na yote ni maajabu ya mwanadamu, si ndio? Kila mtu ana nzuri na mbaya yake, na yote ni maajabu ya mwanadamu. Sasa tuangalie zaidi sana katika yale mazuri, kwa sababu kutokea hayo ndio sisi tunajaribu kuangalia nafasi yenu katika kanisa. Sawa? Katika wajabu wako kila mmoja mmoja, na zaidi sana katika yale ambayo katika upekee ni mazuri. Ndipo hapo sasa tunaangalia nafasi yako wewe katika kanisa. Nafasi yako wewe katika kanisa. Nimesema fikirieni. Kwa hiyo kuna mmoja sasa akasema, bwana, mimi nina nguvu. Mimi nina nguvu sana. Mimi nina nguvu sana, yani nguvu ambazo naweza nikazitumia mkastaajabu. Huyu jamaa mbona kama sio binadamu wa kawaida? Uajabu wake ndio huo, si ndio? Mimi nina uajabu wangu upekee. Katika ulinganifu unaweza kupata wa kufanana naye, lakini at least kila mmoja ana upekee wake. Mimi upekee wangu ni katika kutumia labda taaluma yangu ya useremala. Huo ndio uajabu wangu ambao ninavyozidi kujikuza nimetambua kipawa changu, mwisho wa siku na kitumia hivyo. Mimi katika maana ya ushawishi wa watu, mimi nikizungumza na vijana wenzangu wananisikiliza, wananielewa. Mwisho wa siku ninakuwa na nafasi ya kuwa convince wengine. Huo ndio wajibu wangu pekee wangu. Unaweza kusema labda ni taaluma, talanta, kipawa chako, si ndio? Ujuzi wako ulionao. Sasa tunapoendelea kuifafanua, maana yake endelea kujitazama, kujiangalia wewe, taaluma yako, talanta yako, ujuzi wako, maujanja yako ambayo kwayo yanaweza yakanufaisha kanisa kwetu sisi. Nimesema kuna yale mazuri na mabaya. Sasa walau katika yale mengi ambayo ni mazuri ya maana katika maana hiyo ya maana. Sasa kutokea katika hayo ndipo hapo thamani ya wewe ndani ya kanisa katika maana nafasi yako inaonekanika. Na katika upekee tuseme ujana kama rika hili, rika la ujana kwa lenyewe limejaa ama limejazwa katika maana hiyo ya uajabu, maajabu mengi. Ukishakuwa mzee miaka 60 ule uajabu unapungua, si ndio? Alikuwa na nguvu, sasa hivi zimeisha miaka 60 ana nguvu tena? Mwambie akimbie aone, hawezi. Akiwa mtoto ana huo uajabu bado, yani kuutilize ule uajabu wake bado hujafikia katika nafasi ile nzuri, si ndio? Kwa hiyo kumbe ninyi ama sisi kama vijana ndio tupo katika ule muda ambao uajabu uko moto moto, uajabu uko moto moto. Kila mtu katika ule uajabu wake ndio uko moto moto kwa sasa. Sasa ukishatambua hiyo nafasi, na zaidi sana katika maana ya hayo maajabu ulionayo, kila mmoja kwa nafasi yake. Sasa tunataka tulinganishe na mchango wako. Tuseme kanisa linakutegemeaje? Na ndipo hapo tunasema nafasi ya kijana ndani ya kanisa, nafasi ya kijana ndani ya kanisa. Unaweza kusema nafasi ya kijana ama utume, si ndio? Utume wa kijana ndani ya kanisa. Hivyo tukiongozwa na katika mkusanyiko wa hati zile za Mtaguso wa Pili wa Vatikano, hati ambayo inahusu utume wa walei, katika ile sura ya kwanza, tunaalikwa kwa nafasi ya pekee sote sisi walei, si ndio? Tumebatizwa, kanisa lina waamini wa makundi ama aina hizi mbili, mwamini mlei na mwamini mklero, si ndio? Sasa sisi ambao basi nafasi yetu kama walei kwenye ile hati ya utume wa walei tunaalikwa kutoa hivyo ambavyo ni maajabu yetu. Sasa vipawa vyetu, Taaluma, ujuzi katika upekee kulitegemeza kanisa, kulitegemeza kanisa, katika kulitegemeza kanisa, yaani kulifanya kanisa liwe hai. Sio kwamba mzee hana nafasi, anayo. Sisi tunasema wazee wana nafasi yao ndani ya kanisa. Wazee wa kanisa tunawaita hivyo, si ndio? Tunasema kwamba walifanya kwa nafasi yao. Sasa ni nafasi yetu sisi vijana tuchakarike. Wana nafasi yao iliyobaki katika kulitegemeza kanisa kadiri ya umri wao. Watoto wana nafasi yao. Ndio maana tuna watoto mtakatifu, si ndio? Na sisi tulitoka huko katika ukipapa, si ndio? Tulikuwa huko na zile jezi zetu za njano na nyeupe, sketi na bukta, si ndio? Sasa kwenye ile hati ya utume wa walei kwa yenyewe inatualika sasa katika maana ya kutumia tuseme vipawa, taaluma, hivyo vyote ambavyo kila mmoja katika upekee wake anacho, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kulifanya kanisa kama chombo, kama chombo kwacho kwa chenyewe kitusaidie sisi na wengine kwa ajili ya kujipatia wokovu, tukiongozwa na nani? Kristo mwenyewe ambaye ni kichwa cha kanisa. Sisi ambao tunajitazama kama kwenye ule mwili, tunasema kanisa kama fumbo la mwili wa Kristo, si ndio? Kanisa kama fumbo la mwili wa Kristo, sisi wengine ambao tunashiriki katika fumbo hilo, Kristo mwenyewe akiwa kichwa chetu katika maana ya kanisa. Sasa sisi ambao tunatimiza mwili huo katika maana ya kanisa kama fumbo la mwili wa Kristo, kila mmoja kwa nafasi yake anaalikwa sasa kutimiza hicho ambacho nimesema. Umetambua nafasi yako, sasa nafasi yako isikae bure, ifanyie kazi. Ni katika maana hiyo ya mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu ili uweze kuwa na maana zaidi, ukiacha kwamba basi hapa na pale kuna changamoto unazipata, sijui kupooza, umepata ajali, yule ambaye amekamilika katika maana ya usawa, tunategemea kwamba mkono wa kuume ufanye kazi, mkono wa kushoto ufanye kazi, mguu ufanye kazi wa kulia, mguu wa kushoto ufanye kazi, si ndio? Tumbo lipate chakula, si ndio? Sasa wewe ukiwepo alafu mkono usitumike ipasavyo, maana yake bado utakuja tambua nafasi ya kwako ndani ya kanisa kama kijana. Sawa wapendwa? Ehe. Sasa tumesema kutambua nafasi ambayo kwa yenyewe inaendana na wajibu. Maana sasa sisi tunakumbushana wajibu, sawa? Wajibu. Huwezi ukawa mtoto wa kwanza alafu ukawa goigoi. Sawa, hata yule wa mwisho pia ana nafasi yake, si anadeka, nafasi yake ndio hiyo. Wajibu wake ni kufanyaje? Tukasema kudeka.
Deka.
Na si tupo, si ndio? Lakini tushavuka huko.
Mm.
Unasema mtoto kwa mama hakui. Nyie bado hamjakuwa au bado tayari? Basi ndio maana mna majukumu ya kutimiza, si ndio?
Ndio.
Ndio maana majukumu ya kutimiza. Sasa nimejaribu of course inajulikana wazi. Nasema kijana ni nani, si mnajitambua?
Ndio.
Kijana ni nani? Ile miaka sijui 10 na ngapi tunasema? 18. Na mpaka 30 na ngapi? 5. 5. 35.
30.
Nataka tuchomoe huyu. Sawa, sasa kwa tuseme tu ni ile rika baada ya utoto kuelekea kabla ya kufikia utu uzima hapo, kuelekea utu uzima au uzeeni hapo katikati hapo. Ujana ambao ndani mwake unakuwa na mengi. Sasa nafasi ya kijana ndani ya kanisa, kanisa nalifahamu, si ndio? Kanisa nalifahamu, naamini kanisa kama nimesema na moja ya maana ni hiyo, kanisa kama fumbo la mwili wa Kristo. Lakini kanisa ambalo tumezoea tunasema kanisa ni jengo. Si jengo kanisa, si ndio? Lakini pia kanisa kama nini tena?
Nguzo.
Nguzo. Kama tuendelee. Kanisa kama kwanza pale nguzo, yuko wapi nguzo?
Hiyo.
Tuambie kanisa kama nguzo. Nguzo UWAKA. Ile sanamu ya UWAKA. Sawa, huyu kasema kanisa kama ibada. Hebu tupe zaidi ya hapo. Kama ibada. Milele amina.
Napozungumzia ibada ni sala, ambapo
Asante. Nakwambia asante kwa kushiriki. Alikuwa anajaribu kuja kwenye uhalisia kidogo, mitambo haijakaa sawa. Sasa katika namna ya tulioizoea kanisa kama jumuiya ya waamini, jumuiya ya waamini, jumuiya ya waamini. Tumesema kama jengo, kama fumbo la mwili wa Kristo, lakini kama jumuiya ya waamini. Sisi hapa tuliokusanyika hapa ni kanisa, tumebatizwa, tunaamini, si ndio? Sisi ni kanisa, si ndio? Yes, ni kanisa. Na ndani ya kanisa ndio utakuta na hicho ambacho dada alikuwa anataka kutuelezea katika mengi mengi ya humo